Weka ndani kwa anaingia bado ndani ule mpira namna gani hapa? Hapana, hapana, bao yule yule ni mpira wa kurushwa kuelekezwa kuna lango la timu ya Eritrea. Umeshaanza tayari haraka haraka, wanapambana vijana wa Ethiopia, jaribu kuchanja mpira ndani kule, lakini unakuwa ni mwingi mno na unakwenda nje. Nasimama uzuri mlinzi wa kati ametengewa tena Haile, jaribu kuondoka sasa, 1 2 3, ingiza mpira wa Majalo ndani kule, wanapoteza nafasi nyingine ya wazi vijana wa Eritrea, lakini safari hii alikuwa ni Yamin Sadun. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi na kipyenga kinapulizwa. Jaribu kuika ndani kule sasa, wanapambana vijana wa Eritrea, pambana kweli kweli. Robi Bata bin Hintesi anautia ndani ule mpira sasa, jaribu kuondoka, anautenga mpira mmoja mzuri, ingiza ndani, lakini shuti lake linakosa mpira ule uzuri kweli kweli. Piga pasi moja ya maringo hivi, lakini anakaa uzuri mlinzi wa kati kwenda kuondosha mpira ule. Jaza mpira wa Majalo bado ndani kule sasa, unatengwa uzuri Abubakar, tandika bakora ile, lakini mwamuzi anasema ni mpira wa faida. Maabike golini, chanja mpira uzuri William, 1 2 3, atafanya nini? William bado hajaamua, anamtambuka mtu William! Ni William Solomon Tafsiye anaandika bao la kutangulia kwa vijana wa Ethiopia. Imemchukua dakika 11 tu hivi. William Solomon Tafsiye akautambariza mpira wa chini chini ule uliotambaa mithili ya nyoka. Jaribu kutenga mpira katikati ya dimba, wanaondoka tena, wameshaingia ndani ya kisanduku sasa. Ingiza mpira ndani kule, anasogea mlinda mlango kwenda kumeza ule mpira moja kwa moja. Zuri anaekewa tena ile, unaweza ukasema nipe nikupe. Mipango kwa Ethiopia, 1 2 3, tenga mpira mmoja ndani kule, amefika uzuri Haile, anauchopu mpira ndani kule, anasogea mlinda mlango kwenda kucheza mpira ule na kunusuru mauzo. Binyamin gongana tena kwa uzuri, ametengewa tena, 1 2 3, penyeza mpira mrefu ule, mlinda mlango anasogea kwenda kuhakiki mipango ile. Wameanza mdogo mdogo hivi, jaribu kucheza tena William, penyeza pasi, mpenyezo anakaa uzuri. Haya, Haile anamkunja mtu utamu kweli kweli hapa. Haile bado jaribu kuingiza mpira ndani kule, wanasimama uzuri kwa imara mkubwa vijana wa Eritrea. Haile tena jaribu kucheza tena na Asfaha Selathi, watakuwa wamekumbuka vizuri. Jaribu kutengeneza mipango sasa, ile chanja mpira mmoja mrefu ndani kule, mlinda mlango amesogea kwenda kuhakiki mipango ile, rejesha nyuma kule, Asfaha atafanya nini? Nyunyiza mpira unajibiwa na utosi, unaondoshwa ule mpira. William Solomon Tasfie mwingi kweli kweli, mpira mpenyezo ndani kule sasa. Nasir tambariza mpira chini ule sasa, weka ndani ile cross, anakaa uzuri, anajipanga taratibu akijaribu kutafutwa nahodha, wameuchanja Ali Suleiman Ibrahim. Ali bado anaondoka, Ibrahim namna gani mpira unakwenda juu ule. Vizuri nilikwambia uba mpira tayari. Asfaha pandisha mpira upande wa pili ule, akijaribu kumtafuta Ali Ibrahim Suleiman, namna gani hapa poteza mpira ule, alikuwa ni cheza na kufundisha, bado hajaamua. Chanja mpira mmoja mzuri kule akitafutwa Abubakar Nasir, ingiza ndani ule mpira unakwenda juu ya lango. Tengwa mpira sasa, Ali Suleiman Ibrahim Ali piga baiskeli ile, anamtuliza uzuri, bado Ali, 1 2 3, ingiza mpira mpenyezo hivi, anasimama imara Wandesa kwenda kuondosha mpira katika eneo lao la hatari. Bado Ali Ibrahim na Jani Ali. Tengwa mpira sasa, Ali Suleiman Ibrahim. Ali piga baiskeli ile, anamtuliza uzuri, bado Ali, 1 2 3, ingiza mpira mpenyezo hivi, anasimama imara Wandesa kwenda kuondosha mpira katika eneo lao la hatari. Bado Ali Ibrahim na Jani Ali. Sawa bin sawia na vile ambavyo yeye analenga. Wamenyang'anywa mpira tena. Ali ameutia kwenye neti ule mpira, ukamkuta ule mpira bila ya ajizi naye ama bila ya hiana, akatandika bakora kwa guu lake la kushoto, mpira ukaenda ukazama katika kamba. Kwenda kuhakiki mpira ule, Solomon babatizo ule mpira kwenye ukuta, anakwenda Robi Bata ambaye utaona Mazabani William Haile jaribu kucheza tena taratibu, vijana wanaondoka wa Ethiopia. Mohamed Musa chanja mpira mmoja mrefu ndani kule, namna gani hapa amefunika mkwaju wa penalty kwa maana ya maguu 12 ya mtu mzima. Abubakar Nasir Ahmed nyuma ya mpira wa penalty. Tony atazaa nini? Nasir amepoteza mkwaju wa penalty. Nahodha aliyepewa kitambaa cha usinga, kuna kashikashi pale, mwamuzi msaidizi. 1 2 3, Ahmed ya kwenye kamba, amempeleka kule kule ambapo alimpeleka mara ya kwanza. Anaandika bao la pili kwa Ethiopia, penalty ambayo ilikuwa ina nguvu kweli kweli. Sasa amelipa. Ali Suleiman ana level scoreboard hapa ni 2-2. Solomon Wandesa, kumradhi, huyu ni Solomon Wandesa Warane. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa, nayo ni kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Huu ni mchezo wa kwanza kabisa kukata utepe ambapo Ethiopia wakiwaalika Eritrea. Tumeshuhudia magoli mawili katika 40, tumeshuhudia mabao mawili katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu tuwe wote, ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe mpaka pale dakika 90 za mchezo zitakapokuwa zimemalizika. Chanja ule mpira Haitam Tactic, ingiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule, cheza uzuri, lakini tayari kibendera cha mwamuzi kilishanyooka. Mpira wa mabatizo ule anaugusa tena mpira mara moja, mwamuzi anasema yuko onside. Ingiza mpira mmoja Majalo ndani kule, unagongwa kichwa, lakini bado mpira unaondoshwa ule, na filimbi ya mwamuzi inasikika hapa. Jaribu kupandisha mpira ule sasa, taratibu anakwenda kulala manuari. Mwamuzi anasema na tucheze mpira. Ibrahim Suleiman, cheza uzuri, mlinda mlango kuondosha mpira ule, ni mlinzi wa kati ule Wandesa. Bado vijana wa Eritrea. Ali! Oh! Katikati ya dimba na uchanja mpira upande wa pili, akijaribu kumtafuta Ramadhani Yusuf Muhammad. Wanaondoka vijana wa Ethiopia. Amemtambuka mtu uzuri hapa. 1 2 3, bado hajaamua atafanya nini. Ramadhani tenga mpira ndani kule, anasimama uzuri Robi Bata. Ni Ramadhani Yusuf, kumradhi, Ali Suleiman Ibrahim, mfungaji wa mabao yote mawili kwa upande wa Eritrea. Umechanjwa mpira mrefu akitafutwa Mohamed. Mohamed yuko ndani ya kisanduku pale, atafanya nini? Bado anang'ang'ana, lakini amekaa uzuri mlinzi wa kati kwenda kutibua mipango ile, na wanaondoka akimwambia tuondoke mwanangu, safari na muziki. William kataliwa uzuri kweli kweli na mlinzi wa kati Ali Suleiman.
Kweli kweli. Asfaha iko chini hapa na utakuwa ni mpira ya maumivu ya Amin Sadur Asfaha pale juu. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kunako dimba hili la Hirda hapa. Chaja mpira mmoja mrefu ndani kule, anatokea mlinda mlango anakwenda kuumeza ule mpira. Hata hivyo kipenga cha mwamuzi kimesikika. Haile Tansie ingiza ndani ule mpira kule, cheza uzuri mlinda mlango, bado anang'ang'ana ule mpira katikati ya kisanduku pale, anakaa uzuri mna mlinzi wakati akienda kilala yombo. Philemon Tamzigi Asfaha akinusuru dhahma ile ambayo ilikuwa inakwenda langoni kwao. William Ali Mohamed ametia kwenye kamba bao la pili katika mchezo wa leo, lakini ni bao la tatu kwa upande wa Ethiopia. Mashabiki wanaamka kwa furaha hapa, lakini ni bao la tatu kwa Ethiopia. Komavu na thamani ya kupewa kitambaa cha unahodha, wakati bao lao la kwanza likifungwa na Salman. Mabadiliko yamekwenda kufanyika upande wa Ethiopia. Mashabiki wanampigia makofi mengi. Tafsie ameutenga mpira upande wa pili sasa kule Asfaha. Hintesia bado hajaamua. Hintesia ndani ya kisanduku, ingiza mpira ndani kule, anakaa uzuri mlinzi wakati mwamuzi anatafsiri kwamba ni kona ile, kama anaenda hivi, cheza back pass hapa nyumbani, wakitengeneza mipango, pasi mpenyeza amefika Mohamed. Safari hii mlinda mlango anakaa uzuri kwenda kunusuru dhahma ile, amesimama imara kweli kweli, anakwenda nje, kijana ambaye anaonekana kuwa msumbufu kweli kweli, kwenda kuchonga. Ali ingiza kona ndani ile, inawekwa kichwa, lakini unaweza ukasema ameuparaza ule na kichwa. Ule ni Biruki Ushawiba tena vijana wa Ethiopia, pasi ndefu ile, ametokea mlinda mlango kuja kuhakiki mipango ile. Inahitaji ustadi mkubwa kweli kweli kujiandaa na kutoka eneo lile. Mwamuzi kwamba madhambi yale, kuna mchezaji anaonyeshwa kadi ya njano, wanaopata vijana wa Eritrea, pandisha mpira juu ule, 1 2 3, kamata uzuri mlinda mlango ambaye alikwenda akajitoa na kuumeza ule mpira moja kwa moja. Anamwambia ndugu yangu, siku nyingine usije hivyo. Ili kutenga ule mpira sasa, apandisha ndani huku, bado hajaiko chini hapa. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi atasema nini? Amejisachi kwanza mfukoni, akaenda akamwonyesha kadi ya njano mlinzi ule. Mpaka sasa kuna mabao matano, amepachika mabao mawili kwa upande wa Eritrea. Haya, 1 2 3, Ali atafanya nini? Ali Suleiman Ibrahim, Panenka moja matata kweli kweli. Yaani mlinda mlango unauona ule mpira unakwenda kukaa katika kamba, lakini ndio utafanyaje tena? Ndio utafanyaje? Wanakwenda kuwauliza mlikuwa mnasikiaje? Kwani nyinyi mlikuwa mnasikiaje huko? Anamwambia pangusa daluga hiyo baba. Amepiga bao la tatu. Magoli matatu vile vile kwa upande wa Ethiopia. Mashabiki nao wameamka pale juu. Mon William amesogea na ndo ameachwa kwenye eneo lile. Giza ndani kule, ana matumizi mazuri ya miguu yote miwili. Safari hii ameamua kucheza na mguu wa kulia. 3-3. Haya, Mohamed chanja mpira upande wa pili ule sasa, akijaribu kuondoka na mkunjo wa kwanza, akijiuliza wa pili unawekwa tena upande ule ule, tayari ameshajenga kibanda. Kwa fainali hizi zinafanyika hapa, michezo yote itapigwa hapa. Andika mkwaju wa mbali yule ambaye alimuona mlinda mlango akiwa amesogea kama hatua mbili mbele hivi. Mabadiliko mengine anakwenda kufanyika hapa na Nafasi yake inakwenda kuchukuliwa, yalipata barabara. Tutajitahidi kadri muda unavyokwenda kwa kujuza aliyeingia ni nani. Haya, ilikuondoka taratibu sasa hapa. Nasir anawekwa chini hapa kwa tafsiri ya mwamuzi, ni madhambi yale. Abubakar kadhibitiwa pale haraka haraka. Haya, Ramadhan jaribu kwenda ndani kwa adhibitiwa uzuri na babatizo ule mpira tena. Mwamuzi anasemaje? Anasema na mpira uchezwe. Jaribu kuondoka kimko, kamua asiendelee na ule mtanange. Katikati ya dimba jaribu kutakata pale, akigonga moja moja, cheza kwa kujiamini kweli kweli, vijana wa Eritrea wakicheza kuwatambuka walinzi. Lakini William anakwenda kuzima mipango ile, madhambi yale. Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa, kikiashiria kwamba William Solomon Tasfie ameyafanya madhambi. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika hapa, anakwenda kutoka mlinzi wa pembeni yule. Mwamuzi anamwita tena, anamwambia licha ya kwamba ume mashabiki wakifuatilia kwa ukaribu kweli kweli, na tabasamu mwanana likiwa linaonekana, amepoteza umiliki. Jaribu kwenda sasa wao, Masenya Tayo, mwamuzi anasema twende, amka na mpira uchezwe. Nyinyiza mpira mmoja mrefu ndani kule akitafutwa Ali, lakini mpira unakuwa ni mwingi moja kwa moja kwa mlinda mlango. Lakini safari hii wanakaa uzuri. Ethiopia wanamiliki kandanda, nyinyiza mpira wa Majalo ndani kule moja kwa moja kwa mlinda mlango, anakwenda kuumeza, amewachia chini kule sasa, akijaribu kucheza na Ramadhan, tambuka msitu, penyeza katikati ule mpira sasa, Ahmed amebatiza mlinda mlango tena, anakuja anaucheza mpira unagonga ule, haujaondoka uzuri kwenye eneo lile, kwa pengine angepiga bao la tatu Ahmed hapa. Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa, vijana wa Eritrea wanang'aka hapa, hawaridhishwi na maamuzi ambayo mwamuzi anayafanya. Wakiwapanga pale sasa na kuona wanakwenda kucheza mpira ule wa adhabu, dakika ya 90 ya mchezo huo, na pengine kuendelea kutoa morali ama kuwapa ari, kama sio Ahmed Nasir yuko nyuma ya mpira. Nasir babatizo ule mpira tena, Nasir namna gani mpira ule unapiga unakwenda juu kabisa, na unakuwa ni mpira ambao jaribu kutenga ule mpira kwa mipango na ustadi wa kutupwa, unatengenezwa tena kwa Ahmed Nasir. Ramadhani ingiza ndani kule. Oh! Ilikuwa ni nafasi ya dhahabu, lakini mkono wa mwamuzi msaidizi uko mbele ama uko juu. Wanapingana maamuzi na mwamuzi wa akiba naye anakubali kwamba ni kona ile. Mwanzo kibendera kilinyoosha kile kuashiria kwamba ni offside. Wana vijana wa Ethiopia wanakwenda kuyafanya mabadiliko, wa Eritrea kumradhi. Ishaanza kona fupi, Ramadhan nyuza mpira mmoja wa manjano ndani kule sasa, wanaucheza na kichwa. Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa upande nahodha. Pambana kwelikweli, Robil Bata namna gani atafanya nini Bata? Wale mpira ungemkuta Ali Suleiman Ibrahim, tungezungumza mengine, lakini pengine unyumbulifu wa Robil Bata shindwa kuwapa nafasi Eritrea pengine kuondoka na alama tatu ama kupata bao la 4 katika mchezo wa leo. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na cha pili. Ethiopia wakiwa wenyeji wakiwaalika Eritrea, mchezo wa kwanza kabisa wakiwa wanakata utepe. Ethiopia 3, Eritrea na yenyewe pia imepiga magoli matatu katika mchezo wa leo. Utaona Suleiman Ibrahim akifunga magoli yote matatu kwa upande wa Eritrea, wakati Abubakar Ahmed Nasir akipiga mabao mawili na bao moja likifungwa na William Solomon Tafsie kwa upande wa Ethiopia.